Sosi mimba ya nani? Mimba ya nani hiyo Sosi?
Kikwete, iye Kikwete, yule pale mimi kama Kikwete sasa. Kama baba yako huyo. Kama baba yako huyo. Kama baba yako huyo. Kama baba yako, baba yako, baba yako, baba yako. Kama baba yako. Kanipa baba yako.
Alia huyu. Hakuna baba, hakuna baba. Babu. Mama zako hapo. Hakuna baba.
Hivi mama ulikuwa wapi tangia jana? Kwa unapenda kunihangaisha mimi mwanao? Eh? Njoo hapa. Ingia ndani. Ingia ndani bwana. Ingia. Alafu ubaki humu humu ndani, unasikia? Usitoke. Umenielewa mama? Ubaki humu humu ndani na utulie. Samani kaka. Halo kaka. Samani kaka.
Mimi naitwa DODO.
Sema shida yako.
Nilikuwa naomba kumuulizia fundi mkuu hapa.
Hapa fundi mkuu, wewe una shida naye gani?
Nilikuwa nipo tu napita. Nilikuwa na shida naye tu binafsi.
Anajua kama ulikuwa unakuja?
Hapana, hapana.
Alafu nyinyi ndo mnakujaga hivi hivi, alafu mwisho wa siku mnaiba spana, mnabaki kuniachia mimi lawama.
Hapana.
Sasa sikia, unamwona jamaa alokaa pale kwenye benchi?
Naam. Yule pale.
Eh, yule yule na msichana wake.
Ndio.
Yule ndo fundi mkuu hapa. Unaweza ukaenda.
Sawa, nashukuru kaka.
Sawa. Karibu tena.
Kama kawaida yako.
Sasa kama kawaida yangu ni.
Nimesijui
Yaani kumbe na kimwingi tu mikosi CBS yala anashinda
mama kusiala bwana.
Kwa hiyo kitu wapi?
Sasa hizi kaka.
Naomba basi.
Nzuri vipi?
Sasa hizi dada.
Sorry.
Mimi naitwa DODO. Kuna fundi mmoja amenielekeza pale kuwa wewe ndio fundi mkuu hapa.
Ya, mimi ndo fundi mkuu hapa.
Nashukuru. Samahani kakaangu, nilikuwa na shida moja. Nilikuwa naomba nijiunge hapa gerejini kwako ili na mimi niweze kujua ufundi.
Ah, sawa. Hapa nani gereji kwangu nafasi za mtu kujiunga zipo. Ila lakini kwa mtu yote anayetaka kujiunga kwenye gereji lazima kwamba kuna vitu viwili aje navyo. Umeona? Ya kwanza ni hela ya kiingilio ambayo ni 100,000, afu pili nani uje na spana zako.
Aha. Kaka, naomba labda nikwambie kwamba mimi ni mtoto yatima. Sina baba, mama yangu ni kichaa. Hivyo naombeni mnisaidie. Sina sehemu ya kuweza kupata pesa kuweza kukuletea wewe.
Sikiza nikwambie kijana. Unasikia? Ukitaka vyote hivyo nenda kwa nani kwenye vituo vya watoto yatima. Hapa sikiza nikwambie kwenye gereji yangu. Ukitaka ujiunge, njoo na 100,000 afu pili na spana zako. Ila kama ukitaka vya bure nenda kwenye vituo vya yatima huko, wanatoa kila kitu bure pamoja na elimu.
Kaka, kama jinsi nilivyokuambia, labda tafadhali nakuomba unisaidie.
Sikiza nikuulize kijana. Hivi nachoongea hichi nani Kiswahili ama ni lugha ya Kiingereza uelewe?
Amna kaka, nilikuwa naomba.
Uko naomba. Hivi wewe toka huko. Kila siku mimi ndio mnatia hasara nyinyi. Na usirudi tena mshenzi mpumbavu wewe. Mimi ndio kila siku nakuja mnakuja nani kama mombaomba afu ndio hivi mwisho wa siku mnanibia. Mshenzi sana mpumbavu.
Hivi ni mwanamume aina gani ambao unakosa hata chembe ya huruma? Yule si mwanamume mwenzio yule.
Sasa sikiliza, hata kama mwanaume mwenzangu, ina maana kila mwanaume anayekuja mimi nimsaidie tu.
Usiseme hivyo. Yule hajakwamba pesa wala hela ya chakula. Ile imekwamba uweze kupata hiyo pesa.
Ila lakini hawa ndio kila siku hao machukula wanakuja hivi hivi mwisho wa siku wananiibia.
Kila mtu ni mwizi bwana. Mbona una mambo ya ajabu wewe?
1 2 3.
Pagawa pagawa pagawa. Pagawa nikalale. Pagawa pagawa pagawa.
Pagawa nikalale. Kama mimi nisingekunywa pombe, ungepata wapi?
Hey! Wewe vipi? Umefikaje hapa? Umefikaje hapa nakuuliza? Samahani nini wewe watu tuko mazoezini unafanya mambo ya ajabu ajabu.
Mimi naitwa Naomi. Na mimi huwa napenda mchezo huu.
Wewe umeua mchezo.
Kuimba. Na mimi ninacho kipaji cha kuimba na kucheza. Hivyo kakaangu, tafadhali naomba nipatie nafasi.
Okay. Kwa kawaida sisi hapa mtu yeyote ambaye anataka nafasi kujiunga kwetu, nafasi zipo nyingi sana, lakini lazima ufanye interview, yani ufanye majaribio. Unaelewana? Unaweza ukajaribu.
Kila kunapopambazuka natafuta ili nishibe. Pesa karatasi ni sabuni ya roho. Mani najipa, ipo siku nami nitapata. Yake Maulana itafika nami nitapata, ili mradi kazi ni kazi, kazi ni kazi, kazi ni hosheli, kazi ni mradi, kazi ni kazi, kazi ni kazi, kazi ni hosheli, kazi ni we mama mama we.
Sawa.
Na
Bwana. Yep. Umeona? Okay. Yep. Naomba tuende moja kwa moja. Unajua nini? Hapa mtu anataka kujiunga lazima uchukue fomu. Fomu yenyewe ni shilingi 500, na kwa wiki ni shilingi 2,000. Unaona? Kwa hiyo ukilipa vitu vyote hivi hapa, uko tayari kujiunga kwetu.
Samahani kaka, labda ningekwambia ukweli. Mimi ni mtoto yatima, sina baba na mama yangu ni chizi. Hivyo kaka yangu, sina hata sehemu ya kuweza kukupatia hizo pesa.
Hebu nisikilize. Unaona pale wote? Wote watu tunakupigia music. Shona. Na hiyo ada yako unaweza na hela ya fomu ndio sisi tuweze kufanyaje kukulipa wewe. Unaelewa? Kwa hiyo wewe jipange, njoo na hiyo shilingi 700, basi shilingi 500 ya fomu, shilingi 2,000 ya ada. Yaani basi ya kukusaidia. Itakusaidia kufanya hiyo.
Kaka,
Sitaki kufanya hivi. Fanya kwanza hivi. Hapo. Okay. Sasa sikia niambie kitu moja. Umeona? Zile unaposong song kwamba lazima upande na kushuka kama. Umeona? Kwa hiyo mtu unamteka akili zake. Tunaelewana?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Hey, Beatrice. Uko hapo kweli?
Ndio, niko hapa.
Kwa makini. Tunaelewana? Okay. Sasa tunaendelea na ile nyimbo ya Crazy Nigga. Tunaelewana? Sababu hiyo ndio single ambayo tunaenda kufanya kupigia show siku yenyewe. Kwa hiyo tulifanya mazoezi kwa ukamilifu zaidi, au sio? Okay. One.
Samahani teacher. Yule jamaa pale umemalizana naye?
Okay, nimemalizana naye kwamba akikamilisha taratibu nini atarudi hapa. Au sio?
Teacher, unajua bora watu tulikuwa tuna hofu, tulikuwa tunajiuliza jamaa vipi, unajua tunaweza tukachukuliwa namba bwana.
Usiogope, umesikia?
Hofu muhimu.
Ah, msiogope. Okay, sasa moja kwa moja tunaanza, au sio? Ah, 1 2 3, twende.
Pagawa pagawa pagawa. Pagawa nikalale. Pagawa pagawa pagawa. Pagawa nikalale. Kama mimi nisingekunywa pombe, ungepata wapi pesa? Kama nishalewa, unasema nime.
Anita, mi Dodo.
Dodo, mbona usiku?
Matatizo tu Anita. Nakuomba basi nje.
Vipi Dodo, mbona unaonekana kama una mawazo?
Anita, awali ya yote tulizungumza asubuhi, sijafanikiwa hata moja. Nimezunguka sehemu mbalimbali, nimefika mpaka maeneo ya Keko, ila sijafanikiwa kupata chochote. Nimeenda mpaka maeneo ya Yombo, kuna gereji moja ambayo nilipofikia, lakini nilichoambulia ni matusi na mateke. Kiukweli hapa kwenyewe nilipo na njaa, na njaa sana. Sijui mama yangu kwamba anaendeleaje huko sehemu ambayo alipo.
Pole sana mpenzi wangu, sawa?
Sawa,
Nisubiri kidogo, unasikia? Chukua hiki chakula nenda kale na mama, sawa?
nashukuru sana Anita.
Usijali.
Anita, hata nikisema asante yenyewe hata haitoshi. Mimi ni maskini, mimi naonekana sina thamani hapa duniani. Nahangaika mchana kutwa, nahangaika kutafuta. Anita, Anita, sijui nisemeje, maana mimi nahisi kwamba nimetengwa.
Hapana Dodo. Dodo, naomba usimkufuru Mungu, sawa?
Hapana Anita, mimi nahisi kabisa Mungu amenitenga. Kwani Mungu awape wale Alafu mimi nikose. Nakutakia usiku mwema, ukapumzike. Unielewa? Mimi nakutakia usiku mwema. Mama, unafanya nini huko usiku wote eh?
Yaani ase Banita, hii hali ya undani imeshanichosha. Haiwezekani kila baada ya siku mbili ma hotpot ya vyakula yanapotea. Na akipotea anarudi na akirudi mengine tena yanapotea.
Sasa Mama Anita, ukiniuliza mimi swala hilo nashindwa kuelewa. Wewe ndio unabaki na nyumba. Sasa masuala ya hotpot unaponiuliza mimi sielewi kabisa. Je, hizi hotpot zinaenda wapi ikiwa unasema hotpot zinapotea na wewe ndio mama katika hii nyumba?
Mimi hata sielewi.
Sasa kama uelewi mimi nitaelewa vipi? Je, huyu Anita yuko wapi sasa?
Yupo huko ndani kwake.
Hebu mwite Anita. Anita! Aya, njoo hapa. Wewe Anita. Mamako kaja hapa analalamika kuhusu hotpot ya chakula yanapotea. Sasa mimi na swala la kukuuliza wewe. Je, hotpot za chakula humu ndani zinaendaga wapi?
Hotpot za chakula?
Ndio.
Naongea na wewe Anita.
Mama jana mwenyewe sureka jikoni.
Niliweka lakini sijakuta.
Sasa kwa nimeenda wapi?
Ina maana wewe Anita unataka kusema mamako kaiba hotpot?
Banita, hii hali sasa inatisha. Hebu nipe pesa nimpe wewe enda kanunue vitafunio.
Sitaki tena nisikie swala la hotpot kwa sababu mimi hela ninatafuta kwa niaba ya kuwatunza wewe na hasa wewe Anita. Elewa gharama inayotumika kwako wewe ni kwa ajili ya maisha yako ya baadaye, lakini umeshaanza tabia mbaya kabisa ya kupoteza hotpot humu ndani ya chakula.
Nashukuru baby kwa kunisikia mke wangu. Najua nilikuuzi siku ile. Naomba unisamehe kwa ile nilokufanyia. Najua nilikukosea kabisa.
Nikwambie kitu. Mimi hujanikosea. Unanikosea ni ule kijana ulompiga pale siku zile gere. Yule ndio ungepaswa kumuomba msamaha na sio mimi.
Nani? Oh, Patrick, karibu basi. Oh, Patrick, karibu.
Poa, niambie mkubwa.
Shwari vipi?
Poa, ni aje?
Shwari vipi?
Mimi shek.
Fresh.
Mwambie shem. Naomba mtu mzuri. Kusikiza mkubwa. Nipe unajua leo asubuhi nipiga simu pale. Kasema poa nikamcheki mshikaji nini. Kama sijui mshemishe zangu.
Okay. Basi tusicheleweshe muda. Nilikuwa nimekuitia hapa kwa issue moja tu. Issue yenyewe unajua ni ipi? Nilikuwa nahitaji vijana wawili. Katika kuhitaji hao katika vijana hao wawili kwa sababu gani? Nahitaji sasa hivi nipanue mtandao wangu, sio tena Tanzania, yani kimataifa zaidi.
Takufanya international. Lakini mambo haya yanakuwa umejipanga. Ushaona? Sio unafanya vitu tu kwa kwamba utakufanya vitu international alafu unakurupuka kwa njozi za usiku. Alafu kesho yako unataka kuanza kufanya kitu na kuwa sio?
Sikiza nikwambie, mimi nimejipanga.
Eh. Ah, poa, mimi naona haina shida. Maana tusipoteze muda. Ah, cha msingi hapo kwamba mimi naelekea Mbagala kuna mchezo fulani nampikia nani mzigo au sio? Jamaa anaitwa Mr. Chocolate. Kwa hiyo nadhani kwamba baada ya siku mbili unipigie simu au mimi nitakupa taarifa mwenyewe siku mbili au siku moja. Sio, unanielewa? Kwa hiyo haina shida. Kwa hiyo haina shida.
Basi poa.
Fresh. Shem. Bye bye.
Patrick, kuwa makini.
Yes. Haina noma.
Okay.
Bye shemeji.
Ah, bye bye.
Ah, alafu wewe kuamini amini watu huku usiku na kuna majambazi wako polisi na wapelelezi.
Sikiza baby nikwambie, yaani hamna mtu ninayemwamini kama Patrick.
Ah, shauri yako.
Kiukweli.
Huyu ameshaamini vizuri.
Sijui, labda lisemalo lipo. Okay, kwa sababu I don't know. Sijui.
Ah, kwa makini lakini.
Nipatie.
Nipatie.
Wewe ni wangu wa moyo Anita.
Umepata. Ah, niambie mpenzi wangu.
Anita, naomba nikuulize swali lakini usije ukachukia sana mpenzi wangu.
Hamna shida.
Anita, hivyo unanichukuliaje chukuliaje?
Mimi nakuona mvulana mzuri, muhibu wa moyo wangu.
Hapana Anita, maana mimi nateseka, nanyanyasika, walimwengu wananyanyapaa mimi, dunia imenielemea. Tafadhali Anita, naomba niambie ukweli. Isitoshe hata wazazi wako akija akagundua kwamba mimi nipo na wewe, sitoishi kwa amani.
Hapana, naomba utambue kuwa hayo ni majaribu ya dunia ambayo Mungu amekupa, sawa? Usiwe kumwomba na wala usiwe kumkufuru. Ipo siku tu atakufungulia. Sawa DODO? Na mimi nakuahidi kuwa nitakuwa ni bega kwa bega na kukuonyesha mapenzi ya dhati kwako pamoja na kipaji chako. Nimekuchukulia fomu. Kuna sehemu kuna mashindano ya kuimba na kucheza. Mshindi wa kwanza anapata 100,000. Nina imani ukienda pale baba, utashinda.
Anita, umesemaje?
Ndio hivyo, umekuchukulia fomu.
Fomu?
Dodo. Anita kweli? Ah. Hey, Mungu Baba, umeweza kunionyesha njia mimi mja wako. Eti Dodo mimi niimbe, nicheze. Ah! Asante Baba. Ni msima, ni msima Baba. Anita, nyanyuka, nyanyuka.
Oya.
Nakupenda.
Oya. Unaoshaje gari rafiki yangu?
Bro, yani hapo bado kusuuza, bado huku, alafu nikitoka huku namalizia.
Bado huku wapi hivi una uzoefu na hizi kazi au ndo unajifunza?
Ah, bro, yani na uzoefu, yani hapa tu bado tu kusuuza.
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza weka hapa.
Eh?
Umesha kuosha magari wewe?
Ah, mbona mimi mzoefu sana bro.
Oya, sikiliza mwanangu, usinidanganye tu.
Eh?
Wewe gari ndio inaoshwa hivi.
Bro, yani ilikuwa bado kusuuza. Ilikuwa bado tu kusuuza. Yani nilikuwa nataka kuelekea hivi, nimalize huko alafu nije nimalizie hapo tena.
Wewe sio unaongea tu. Wewe unajua thamani ya hii gari?
Ah.
Sasa wewe umeoshaje? Angalia jinsi ilivyoosha. Hivi gari ndio mimi sio mara ya kwanza kuja kuosha, kwa umenielewa?
Bro, hebu angalia hapa.
Wewe. Wewe
Hamna.
unaenda. Nani kakupa kazi? Wewe umeniambia unajua kuosha. Umeniambia unajua kuosha. Mimi nakwambia kila siku gari yangu pia wewe unaosha wewe. Angalau unamwachia mwanafunzi mwanangu anaharibu rafiki yangu.
Hapana, sio hivyo bosi. Mimi nilikuwa najua.
Sasa sio hivyo. Kila siku mimi sinakwambia nikipaki hapa wewe ndio huwa unanioshea gari yangu. Sasa leo nampa ile pale mwanafunzi yani anakuja anaharibu.
Sasa alikuja kuomba kazi, sasa tufanyeje? Tulikuwa kabisa anajua kabisa kufanya kazi.
Samahani.
Unasemaje?
Naomba angalau hata kalia kidogo na hii hapo kofia
Kila siku nakwambia rafiki yangu. Oya, wewe mimi sipendi kelele.
saidia basi kidogo.
Sipendi kelele.
Saidia basi kalia kidogo bro.
Sipendi kelele. Nimekwambia sitaki kukuona, unajua nitakuharibu sura.
Ah, mna bro.
Mwanangu wewe. Yaani leo mnifanya kitu cha ajabu sana yani. Kila siku mimi nakuwa nakwambia, kila siku nakupigia kelele. Kwa nini unanifanyia hivyo? Au unataka nihame nipeleke huko mjini niende kuosha sehemu nyingine au si?
Sio bosi, yani usifanye hivi yani bosi. Wewe ulikuja tu ila leo tu hata hivyo udogo huyo. Sijui tu yani.
Sasa dogo kafanya nini? Yaani anakuja kujifunza kuosha kwenye gari langu ile, umesikia gari la wanafunzi rafiki yangu hili. Sasa angalau kuona nadhani akijua na rangi anaweza akalipa.
Si alikuja hapa akasema.
Maisha magumu sana kipindi naishi kwa shangazi.
Oye. Oye. Vipi wewe?
Oh, niambie.
Shwari. Unakuwaje?
Fresh.
Mbona kimya kimya sasa?
Ha?
Mbona kimya kimya?
Ah. Zinguo. Tatizo
Ne.
Omo nazingua, hataki mimi nifanye music. Wanataka mimi nisome. Na sidhani kama show leo nitaifanya.
Kwa nini sasa?
Hivyo hataki mimi nifanye music. Na shangazi yani ameshagundua kama siku ya leo mimi natakiwa nikafanye show. Na ameniambia ole wangu nitoke pale. Ole wangu nisionekane usiku. Basi nitafute pa kwenda.
Sasa nani kamwambia kama leo kuna show?
Si mabango mbandika pale, eh? Mabango mbandika mji mzima, watu wanajua kama nafanya show. Na shangazi tayari kashayaona. Mimi nikwambia usibandike mabango, wewe mbandike mabango. Watu tayari wameshaona, shangazi kanizuia mimi nisiondoke. Amesema endako nikitoka pale, basi wake mimi nisirudi.
Sikia kwambia kitu. Sikia vizuri nikwambie. Unajua nini nikwambie? Mimi nilivyo, nimeshafanya kazi na watu wengi sana. Watu wengi sana. Afu watu wengi sana mimi nawatoa. Kubali kataa, watu wengi afu yani jinsi nilivyokuangalia wewe na jinsi ninavyokubali wewe. Wewe una kipaji sana mwanangu. Wewe unaimba sana, sema wewe hujui tu. Yaani uko vizuri, tatizo nini? Mimi nakuhakikishia kitu. Kama utafanya tutakuwa pamoja. Mimi naweza kukusaidia. Ushafahamu? Nataka nikusaidie wewe kwa kila kitu. Kama swala la kusoma, music. Kama wakitaka kukufukuza ni sehemu ya kulala, mimi niko radhi kukupa support kubwa tu.
Serious.
Sure nakwambia, afu kitu kimoja hoja nielewa, ujue nikwambie kitu. Unajua watu wengi sana wanamuziki hapa, mimi nimewapa support kubwa sana. Wengi unaona wewe maarufu maarufu wanaimba imba hapa, mimi nimewatoa sana sana sana. Ndio maana nakwambia kitu kwamba huyo shangazi yako akizingua, mimi naweza kukupa support. Nikakusaidia afu mwenyewe unakuja kukubali. Amini hicho ninachokwambia. Wewe uko vizuri, sema tu mwenyewe hujijui. Utakubali mwenyewe.
Lakini poa, haina shida basi. Umeona? Sasa si niseme yani cha msingi basi ngoja mimi nizogezoge basi, umeona, afu niende kwa washikaji. Umeona, sio kwa washikaji nikaamsha kidogo, afu jioni nitakucheki kuja saa moja moja hivi.
Kwa ndio kutana nauli hapo. Poa, mambo mengine fresh. Au sio?
Yo baby, sikia nikueleze, baby upate kutambua, mimi mwenzako nalizingua, akili yangu ishaichukua. Baby girl, mimi mwenzako nawaza nikununulie gari, my lady, my baby, hey. Ha.
Mbona hivyo mshikaji wangu? Mbona unanifanyia hivi?
Hivi mimi kufanya muziki ndani wewe inakuacha nini?
Wewe ni kama vile hapa nasoma.
Unasemaje bweki? Unasemaje? Sikiza nikwambie. Umeelewa? Kama kusoma, soma wewe mwenyewe. Mimi niache na muziki wangu. Tunaelewana? Kama kusoma, soma mwenyewe. Mimi niache na nini na muziki wangu. Wafikiri kusoma kwa rahisi basi. Eh? Na kama kusoma kwa rahisi. Wewe bwege nini? Acha mambo yangu, ile mambo yangu ndio uniachie mambo yangu mimi kama mimi. Bwege mkubwa wewe.
Yako kusoma hapo. Mziki, mziki, mziki. Humu kumezidi miziki. Wewe jana kwanza umelala wapi? Nakwambia umelala wapi?
Kwa kina Luttah.
Kwa kina Luttah. Wewe si umelala kwenye miziki? Habari zako ninazo. Luttah nimemuuliza na ameniambia umelala kwenye muziki. Sasa naona muda wa kuishi ndani umekwisha. Umeshakuwa mtu mzima. Nataka uondoke hapa, uende huko huko kwenye muziki yako ili uwe huru zaidi.
Hapana shangazi.
Ah! Hebu nisubiri kidogo kwanza.
Wewe ndio kumwambia shangazi kwa nini kuna show, eh? Wewe ndio kumwambia.
Out. Nimekwambia uondoke. Sitaki hata kusikia maneno yako.
Shangazi.
Sitaki shangazi. Ondoka. Nafikiri unajua mlango uliotokea, ulioingilia na uliotokea. Ah, out. Usiniangalie, sina huruma. Kwaheri. Wasalimie, bye bye. Umeona muziki ndio mali. Kwaheri.
Ambia.
Vipi?
Ah, so poa.
Vipi?
Unajua jana nimerudi nyumbani nini? Shangazi akawa amenitimua.
Unasemaje?
Mimi nikwambia kwamba hataki mimi nifanye music. Jana nimeenda kwenye show, nimerudi pale nyumbani wakaanza kufoka, wanafoka, wanachukua vitu vyangu wanatoa nje. Ndio hivyo kama amenitimua.
Sikia nikwambie kitu kimoja dogo. Unajua inavyoonekana ama kwa jinsi uchunguzi wangu unavyokwenda, inaonekana labda wewe na shangazi yako kuna mambo fulani mnakuwa mnafanyana ama kuna vitu fulani mnakuwa mnalumbana lumbana kutokana na vitu vyenu. Unaelewa? Kwa hiyo la kwanza kuambia, mimi naona kama vile nijitoe katika hili jambo ili kusudi nikuache wewe na maisha yako na jinsi ulivyo. Sio, umenielewa? Itakuwaje sasa shangazi yako aweze kukuzuia kwenye, yaani kukufukuza kivipi vipi?
Asa bro, sikia nikwambie. Kumbuka jana mimi na wewe tumekaa tumezungumza. Ndio kama shangazi mambo haya ya music hapendi mimi nifanye. Umeona? Wewe ukaniambia kama njoo ufanye show akikuzingua sio hivi na hivi na hivi, mimi nitakusaidia. Alafu leo hii unanigeuka.
Sikia nikwambie leo. Tulichokubaliana mimi na wewe nikusaidie. Ile ilikuwa ni hiari yangu kama nilivyokuambia, kusaidia au kutokusaidia. Ushanielewa? Sasa unapokuja kuniambia swala la shangazi yako, mimi nalinihusu. Na kuanzia sasa hivi labda nikwambie kitu kimoja dogo. Kwa mimi naona kama narudia tena kuambia kama tusitishe jambo. Basi mimi msaada wangu naomba uishie hapo. Ushanielewa? Sababu naona sasa kama kuna kitu unataka mimi uniingize kwenye matatizo yako uliokuwa nayo.
And dada, hivi unafikiri nitakuwa mgeni wa nani? Eh? Yaani mimi tayari mimi najua kama mtu msaada ambaye ni msaada wa mwisho ni wewe. Alafu leo hii nakuja na kuletea shida zangu kweli, unanitolea mbavuni kweli?
Mimi nilitaka kusaidia kwa hiari yangu. Umeelewa? Na sio lazima ili kusaidia, sio lazima kwanza. Kwanza tushafanya jana, tumefanya tumemaliza. Au vipi?
Haya, vipi kuhusu pesa yangu?
Unasema nini?
Pesa yangu ya show hujanilipa.
Sikia nikwambie dogo kitu kimoja. Jana si nilikutoa jana.
Yaani jana hujanipa chochote mimi jana, hujanipa chochote.
Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi naona kama vile tunataka kushindana, au sio bwana? Au la msingi hapa tunataka kuja kufanya. Pesa nilizokupa jana ama kama nilikutoa sijakutoa, hizo ndio zinatosha. Umenisikia? Na lingine nachokuja kukuambia kwamba mimi nimetumia gharama zangu nyingi sana katika ile kazi.
Nyingi sana. Kwa hiyo kwa msingi tu kwa kumaanisha kwamba nimeshamaliza na nishafuta mkataba mimi na wewe. Umeelewa? Alafu tusije tuka hapo kama kucholeshana ama kuharibiana muda. Si unajua? Mimi naomba na wewe hapo kila mtu apotee.
Lakini brother, mimi utakuwa kaka unanionea bana. Eh? Tazama kama kazi nimefanya, malipo sipati, kwa nini lakini unanifanyia hivi? Eh?
Wewe ndogo unataka nini? Unataka ukale kwangu? Kama shangazi yako kufukuza mimi nikusaidie kitu gani? Kwa hiyo nani kuchukua mimi uende ukale kwangu au ukaishi kwangu? Sikia bwana nikwambie. Tulishamalizana mimi na wewe, tulishakubaliana na tumemaliza. In short ni hivyo. Usinipotezee muda. Umesikia? Kiufupi tupotea, kila mtu afanye maisha yake. Achana mimi bwana. Mbona kwa hivyo wewe? Chukua tena.
Hii ndo hali halisi ya maisha yangu.
Pole sana blaza.
Lakini sikukata tamaa. Nilipambana kama mwanaume. Nikasema jambo lolote ambalo litakuwa mbele yangu la likanihakikishia maisha yangu yanakwenda sawa, kama sivyo geto ni kama hivi. Ushaona? Japokuwa sitafanikiwa sana, lakini kwamba nahisi kama nitafanikiwa. Sisi tunaelewana hapo?
Ndio.
Kwa vile nyinyi watoto wa kiume, umeona, inabidi niongee na nyinyi vizuri muweze kunielewa. Tunafanya music kama music, lakini kibongobongo music binafsi haiwezi kututoa. Sana sana tutapata hela ya mboga, hela ya kumpa baba akanunue kanzu, kumpa mama akanunue baibui, lakini haviwezi kututoa music. Ila kuna deal babu kubwa ambazo zinaweza kufanya wewe kama msanii uko na babu kubwa.
Tupe hiyo issue.
Yes, tulia. Sasa kuna deal moja hiyo la club. Okay. Shaona. Kuna show wangu fulani hivi, msela wangu niseme ni young kitu kama vile mimi kanzidi kidogo tuseme. Umeona na bro wake wanafanya mishizo huko South, yeye wanamtumia mshikaji anafanya mambo. Unaelewana? Mara nyingi tunafanya naye. Sasa mchizi kaniambia kama nini, nitafanya vijana ushupavu mwanzo akapiga deal kama hizo. Na mimi nimeangalia kwamba nini katika naona nyinyi wanangu wengine kama friend pale garage haina chochote. Umeona? Utafanya kazi kesho, leo, kesho unapata 10,000 20,000, lakini ile issue ukipiga ni wewe kama mzigo kama mimi hapo. Ona. Kitu kama hii hapa. Ukionayo kitu kama hii, yani faida yake milioni 5. Kwa hiyo unayeuza.
Ni unamaanisha kwa mzigo mmoja au?
Hapana. Yani kuna vitu umeona ambapo ukiuza kama vitatu au vinne ndio faida yake inakuja shilingi ngapi? Shilingi milioni 5. Umeona? Nionyeshe kitu kama hii hapa.
Ila blaza, hii biashara mimi ndo mara yangu ya kwanza kufanya lakini.
Usiogope. Kama mko tayari kwa hiyo weka mkono. Poa, mko tayari.
Tayari.
Fresh. Sasa unajua nini? Nizungumzie show ya leo. Au sio? Sababu kuchangamka. Leo jioni naomba uwe happy. Unaelewana?
Hamna neno.
Yaani uwe happy sana.
Hamna neno. Sababu hapo kidogo naona nilikuwa siko sawa sana, ila kwa jinsi ninavyokuwa yani sasa hivi nisitakamua ile mbaya.
Afu mkubwa, nikwambie kitu kimoja labda kuhusu hii show ambayo tunaenda kuifanya. Labda tukutoe wasiwasi kwamba hii show sisi tumejipanga na tunahitaji kufanya kitu ambacho watu wenyewe watasema sisi tumefanya kitu. Sawa? Kwa sababu mazoezini mwenyewe umeona nini tunafanya. Hivyo kwenye show tuna uhakika.
Poa, hamna shida.
Tumemaliza. Kama mja refresh nini music ya burudani ndani, poa. Mimi sina la ziada. Poa poa.
Hey Anita. Mambo vipi mpenzi wangu?
Poa. Mbona umechelewa? Hivi unajua ni muda mrefu na kusubiri hapa.
Anita, nikoko namtayarishia mama chakula.
Sawa. Asa baby.
Na
DODO, unajua ni mashindano. Hem, subiri kwanza nikuletee kitu.
kitu. Sasa kwani hivi nikuchomekee hivi?
Hebu nisubiri kwanza. Fanya haraka, shika. DODO, fanya haraka.
Naam Anita. Nakuja eh.
Wow, umependeza.
Nimependeza eh?
Haya, niambie sasa. Niambie nimefanya nini? Eh? Binti, yaani wewe mtoto wa kike unacheza kama mtoto wa kiume pale. Hivi ni kwa nini lakini? Eh?
Imeshatokea na kama imetokea haiwezi tena kujirudia.
Mwacha mambo yako ya ajabu ajabu wewe. Kila siku nawaambia fanyeni mazoezi, fanyeni mazoezi, kila hamtaki kusikia hivi kwa nini lakini yaani mimi kunidhalilisha kishenzi yani. Eh? Mtoto mdogo kutoka Kisitibeni kijijini sio wapi aeleweki wala nini. Afu leo akuja sisi kutufunika pale. Eh? Frank. Naomba uniambie. Yule jamaa amemvia dada yako. Kama sio yeye ndio umemweka pale. No lakini
Ticha, kwa hilo swala unaloniuliza nashindwa kuelewa. Mimi mwenyewe sifahamu hilo swala. Nashangaa sijui dada kafika naye vipi pale.
Frank, mimi sio mtoto mdogo, umesikia? Umeelewa? Naomba nijue ukweli. Dada yako amemjuaje yule mtu?
Ticha, laiti ningekuwa najua si ningewaambia jamani. Mimi sifahamu na haiwezekani nimchukue mtu kama yule ambaye mazoezini kwetu hayupo.
Sasa msikilizeni kitu kimoja niwaambie. Unaona? Tunafanyaje?
Ticha, mimi na wazo moja. Yule jamaa hii ndio njia yake kubwa. Na kama tutamkosa hapa basi tutamfuata kwao. Au nyewe mnaonaje?
Idea nzuri sana. Unaona? Cha msingi tumzuie hapa. Umeona? Yeye mtu tunamharibia kila kitu kuanzia maisha yake mpaka nyumbani kwao mpaka familia yake, yaani kizazi kile tunateketeza. Unaelewana?
Kilichobakia.
Hawezi kutuaibisha mtu mdogo kama yule pale hapa mjini. Hawezi kutuaibisha kabisa kabisa. Au unasemaje?
Kwa nini tusiende kabisa? Kama kule tutamkosa na tuje tumsubiri hapa kuliko kupoteza muda hapa, labda yupo kwao.
Ticha, mnataka kumfanyia nini kijana wa watu? Kumchinja? Unataka kumchinja kwa sababu gani? Hivi ticha, naomba nikuulize.
Hivi, stop, stop. Kama haupo tayari kuwa pamoja na sisi, naomba tukwishe.
Sipo tayari na naondoka, lakini kumbukeni hicho mnachokifanya sio kitendo cha
Toka! Malaya wewe. Siku zote nawaambia kwamba watoto wa kike hawafai. Leo mmeamini? Mmeamini?
Tumeamini.
Kwa hiyo kazi tunafanya tufanye.
Tunafanya.
Kazi tunafanya tufanye.
Tunafanya.
Poa, twendeni tukafanye kazi.
Baby, hata siamini. Mpenzi wangu unajua.
Unajua Anita nini?
Hey.
Unajua Anita nini? Kipaji, kipaji.
Sasa nikwambie pale nilipokuwa nimeshuka mimi, lile jamaa lilinuna, nikamwambia utajiji. Lilikasirika nakwambia likanuna nakwambia kasema, lakini baby unajua.
Eh?
Baby wangu una kipaji.
Kabisa. Unajua nini? Ile mijamaa ina roho ya hivi. Ina roho ya hivi. Sasa yeye ndio ile mijamaa ambayo nienda nikaomba nini? Nikaomba nafasi. Ikawa imenitolea nje. Mimi najua kumbe ina roho ya hivi. Ila nimefurahi sana.
Baby nikwambie kitu. Yaani binadamu watazuia tu watabana, lakini riziki yako kama ipo iko pale pale.
Na mimi mwenyewe namwamini yule Mwenyezi Mungu. Kuwa mtupi mja wake.
Umeona?
Wewe ndio unaniharibia mwanangu. Eh? Wewe ndio kijogoo. Na umetoka wapi sasa hivi? Umetoka wapi? Umetoka wapi sasa hivi? Umetoka wapi? Haya, na wewe njoo. Njoo nakuita hapa. Wewe umetoka wewe ndio kijogoo.
Hamna, hapana mzee, mzee.
Unajua eh? Afu wewe njoo hapa.
Hapa. Hapa ndo kwao.
Kuna kipala hichi?
Hapa ndo kwao.
God. Wewe hapa.
Kwa hiyo uniamini mimi? Hiyo nyumba ndo kwao na kukaa oya. Mamake. Mamake.
Kia nani? Jamani. Bro, vipi? Bro. Jamani. Jamani. Bro, samahani bwana. Jamani langu.